Panda kwenye manasa. Baada ya kumsikia Sheikh Uthman ibn Khamis, tukaenda Kenya. Wote hawa kauli yao moja, wacha twende Tanga, waja leo waondoka leo, nyumba mganga, nyumba mgonjwa, nyumba mchawi,
Nyumba shekhe.
nyumba Asante. Mpaka Sheikh Chizenga imemnogea kwa sababu ndio wale wale kaba kausaini waje. Wewe mtazamo wako katika hili, kwa kiasi alichokutunukia Allah katika ilmu na maarifa, wewe muono wako upi? Dakika zetu 8 mpaka 10 tu, na mimi na muda wangu, ikifikia hapo mada inakwisha, tunakwenda kwenye mada mama. Marhaban bik. Bismillah wa ala barakatillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Kwa hakika maneno yote yamekwisha, lakini labda nyongeza yangu mimi ni yale yale yaliyosemwa na mashekhe waliokushatangulia, ila juu ya kwamba mahaba na kufuata ni kitu kimoja, ni vitu viwili tofauti. Jawabu ni kwamba hivi ni vitu viwili tofauti, lakini vitu viwili hivi tofauti vinalazimiana katika ghalib. Mahaba ni mahaba na kufuata ni kufuata, ila ni mutalazimani fil ghalib, kama alikushaeleza shekhe pale, Shekhe Uthman, na amepita kisomi sana hapa Said Sagaf. Lakini hivi ni vitu viwili ambavyo vinalazimiana na ulazimianaji wake ghalib ni kutangulia mahaba yakaja mapenzi, ndio ghalib. Yani kutangulia mahaba kuja kufuata ndio ghalib. Ndio maana hata Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima jitu bihi, hawe muumini mmoja wenu mpaka yawe mapenzi yake ya nafsi ni kufuata kile nilichokileta, au ni yenye kufuata kile nilichokileta. Tategemea taba tumezingatiaje. Masdari kama masdari tu, basi itakuwa mpaka yawe mapenzi yake ni kufuata kile nilichokuja nacho, kwa maana mapenzi yake yatakuwa sambamba na kule kufuata. Au pengine taba ni masdarun usifa bihi mubalagha, kwa mpaka yawe mapenzi yake ni yenye kufuata kile nilichokuja nacho. Kwa maelezo haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa hawa za mtu zinakwenda sambamba na kufuata alokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo ndiye muumini kama uumini unavyotakikana. Kwa ghalib ni mahaba kutangulia kukaja kufuata. Nasema ghalib kwa sababu kuna istidrakati kama vile alivyotaja Al-Habib na akatoa istishahadi kwa yule bwana Abdillahi, ambavyo yeye naam, Al-Habib anaingia kwanza.
Sahibul maqami anaingia, narudia tena kwa watakaoketi, watakiwa kuketi kwenye makochi ni mwenyewe sahibul maqami alioingia Said Jafar, Sheikh Hassan Saidi Chizenga, Sheikh Ali Muhyiddin Mkoyogore, Sheikh Hamid Masudi Jongo, Sheikh Samir Siddiq, Sheikh Samir Dhulfikar, Sheikh Ali Mbwera, Sheikh Hassan Idi Kiburwa, Sheikh Izuddin, Sheikh Jafar Sagaf, Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh Hamisi Mtupa, Sheikh Othman Khamis, Sheikh Hamis kutoka Singida, Kadhi mkoa wa Kigoma, Sheikh Walid, Sheikh Ismail Abibu Makusanya, Sheikh Sudi Kategire. Hao ndio wanakaa kwenye makochi. Kama hujasikia jina lako basi uitoe nafasi kwenye makochi. Kuna viti vyeupe pale walipokaa kadhi wa Singida. Wewe keti eneo hilo, wewe keti eneo hilo inshallah.
Utulivu, tupo katikati ya maudhui, tuendelee, tutasalimiana baadaye.
Naam. Kwa tumesema kwamba ni katika ghalib, kwa sababu huwa ikakhalifu ikenda tofauti, kama vile ambavyo ameeleza Said Jafar Asagaf kwamba bwana mkubwa yule aliyekuwa mlevi, Mtume sallallahu alayhi wasallam amethibitisha mahaba ya Mtume kwake, na kuna kina Abdallah bin Ubay ambao walikuwa ni wafuasi wakiswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka baadhi ya nyakati wakaenda naye vitani, pamoja na yale wanaoyadhihirisha kule katika bughudha na nini, lakini walifuata wakaenda naye vitani, lakini walikuwa hawana mahaba. Kwa tunaona kwamba huwa ikakosekana, yani kama vile kuna kitu amekitaja katika sherehe ya hadithi, akaja sikukihifadhi kwa lafudhi lake, lakini almuqtadi la yastalzimu istijlab almuqtada, yani lile jambo lenye kuhukumilia halilazimishi kulivuta lile lenye kuhukumiwa. Kama ambavyo mtu anaweza kuwa na mahaba kama yule sahaba, lakini muktadha wa mahaba ni kufuata, muktadha ule usipatikane kwake. Au kama vile ambavyo mahaba huleta kufuata, yani kufuata kwaletwa na mahaba, lakini mtu aweza kafuata pasi na mahaba, ingaje ufuataji huu sasa hauzingatiwi kwa sababu ufuataji watakiwa uanzie moyoni. Kwa tunasema kwamba pale inapokhalifu kwa nadra sana, tunazingatia hili la kupatikana mahaba, kusipatikane kufuata. Sasa kuna kitu kwamba katika haya mawili, kufuata na mahaba, ni kipi kinachomlazimisha mwenzie? Tunasema ni shay'ani mutalazimani, ni vitu viwili vyenye kulazimiana. Aghlabu ni mahaba kulazimisha kufuata, lakini kuna wakati kunaweza kukatangulia kufuata, mahaba yakaja baadaye. Tuna watoto sisi ambao tunatakiwa tuwalee malezi ya Kiislamu, wala hajui kamwe kama kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ndo tuamtajia tajia Mtume, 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 lakini nenda kaswali, usifanye hivyo, Mwenyezi Mungu hapendi, fanya hivi. Mwingine anaweza ataka kuuliza, huyo Mwenyezi Mungu yuko wapi? Huyo Mtume yuko wapi? Kwa kwamba hajajua kwanza hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka amtie katika mahaba. Hajajua hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye tumeambiwa ikiwa tumpenda tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anatakiwa azoeshwe mapenzi na huku, yani azoeshwe kufuata. Akifika miaka 7 tu alazimishwe kuswali, Mtume kama alivyoelekeza kwamba mtoto akifika miaka 7 mlazimisheni kuswali. Unaona hapa Mtume hakufundisha kwamba akifika miaka 7 ambayo ndo sini tamyizi tumjenge mahaba ya Mtume, bali kasema afanyweje? Alazimishwe kuswali. Pamoja na kwamba tumeambiwa kwamba tuwalee watoto wetu juu ya kumpenda Mwenyezi Mungu, yani kumpenda Mtume swalla sallama na kuwapenda Ahlul Baiti. Pamoja na hivyo, lakini tumeambiwa tumchape kwa kutoswali. Sasa huyu akiwa atakulia katika swala, atakulia katika kuepuka haramu, na akaambiwa kwamba haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitakachofuatia ni yeye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kilichotangulia hapa ni nini? Ni mutabaa. Kwa hiyo vitu viwili hivi, mahaba ndio yanayolazimisha kufuata.
Lakini huenda kufuata kukalazimisha mahaba, lakini huenda kwa nadra, ambapo hii sasa hatuihukumu kwa sababu ni alqaidatu an-nadira, yani ni al-ahwalu nadira. Hizi za kwamba mtu anaweza kuwa anapenda lakini asifuate, hizi ni al-ahwalu nadira. Huwa ikatokea ikawa tena ile muktadhi haikuhukumilia nini muktadha, lakini muktadha wa mahaba ni kulazimisha itibaa. Na pia vile vile itibau ni thamara ya mahaba, au tunaweza tukasema itibau ni ishara, ni alama ya mahaba, kama vile alivyotaja pale Shekhe Uthman, kwa yule ambaye kutokana na kufuata, sikumbuki vizuri ile nasi, lakini kwamba kwa kufuata kwake basi amempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ni kwamba vile alivyofuata suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile ilikuwa ni ishara imedhihirisha mapenzi. Kwa hiyo kufuata vile vile ni madhari ya mahaba ghaliban, sio fi kulli hali, bali ni ghaliban kufuata ni madhari ya mahaba. Kwa hiyo sasa kuna swali uliuliza, ingaje ile swali sikuelewa kwamba ilikuwa swali au ni maelezo, ilikuwa ni mukaddima ule. Basi ni mukaddima mzuri. Mukaddima ule unaonyesha kwamba linaweza likafanywa jambo ambalo jambo lile ndani yake hakuna itibai, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufundisha jambo lile, lakini ikawa ndani yake kuna madhari ya mahaba, ikawa ndani yake kuna kudhihiri kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana ikapatikana as-sunnatu taqririya. Hii sunnatu taqririya ni funzo muhimu sana katika dini yetu, sababu sunnatu taqririya jambo inakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifundisha, hakulisema, hakulifanya, lakini sahaba analifanya jambo lile hali ya kuwa mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam hajamfundisha. Na pengine kuna baadhi ya hali huwa Mtume akauliza hasa, kwa nini umefanya hivi? Mfano yule bwana yule aliyetumwa na kikosi, lakini akafika kule anaswalisha na kila rakaa lazima asome Suratul Ikhlas. Kurudi huku, angalia funzo muhimu. Sahaba kwa raghaba yao ya kujifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipokuja huku walimuuliza Mtume, Bwana uliyetupa kama kiongozi wetu alikuwa akifanya moja, mbili, tatu. Nukta muhimu. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kueleza maneno haya, hakusema tu kwamba asizoee tena, sikufundisha hilo mimi, au hakusema tu kwamba akafanya vizuri sana. Hakusema hivyo. Funzo tunalipata ambalo tunaweza tukajenga kaida ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wale wamuulize kwa nini anafanya hivyo. Yule bwana alipoulizwa akasema, naipenda hii sura kwa sababu ndani yake kuna sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alipoletewa jawabu hili alisemaje? Mwambieni Mwenyezi Mungu anampenda. Kwa hiyo huyu bwana anapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumfundisha wala hakulifanya. Tena katika ibada ambayo mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona ninaswali. Kwa pamoja na maelekezo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatia kitu ndani ya ile swala. Baada ya kutia kitu pale, Mtume hatoi jawabu tu kwanza. Kuna nimalize, maana sio kanigongea, naona hivyo unamtazama bwana, sio mtazamo mzuri huo. Kuna maneno yanasemwa, ikiwa hili mnafanya Mtume hakulifanya, Mtume hakulijua, Kama alilijua alifanya khiana, kama hakulijua nyinyi mwajua kushinda Mtume. Hili ni swali lipo, sio? Ehe, sasa je, Mtume hakujua kama qul huwallah ndani yake kuna sifa za Mwenyezi Mungu? Je, Mtume hakujua kwamba anayeisoma ile Mwenyezi Mungu ampenda? Lakini hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam alilialikisha jambo juu ya nia ya msomaji, innamal a'malu binniyati, kwamba huyu anasoma kwa sababu gani, kwa nia gani? Muulizeni. Jawabu, naipenda, kwa sababu ndani yake kuna sifa za Mwenyezi Mungu. Aljazau min jinsi la amal. Mtume asema mwambieni Mwenyezi Mungu anampenda, naye apendwa kama anavyoipenda hii sura. Kwa hiyo basi, ndugu zangu, kinachotakiwa kutazamwa ni makasidu sharia. Je, sheria inaelekeza vipi katika hili? Kwanza imekataza? Haikukataza. Lakini kama haikukataza, sasa kwa funzo la hadithi hii tunaangalia, je, katika makasidu sharia, makusudiwa ya kulifanya hili ambalo halikuamrishwa, halikufanywa na Mtume, halikufanywa na sahaba, halikufanywa na tabiina, je, lengo la kufanya hivyo ni nini? Na hilo lengo kisheria liko namna gani? Tukishajua sasa ndo tutapata kipimo kwamba lafaa halifai, na huenda tukapata daraja kwa kufanya ambalo Mtume hakulifanya, hakulifundisha, hakuliamrisha. Kama mfano wa hili na mfano wa ile kisa cha Bilali maarufu, ya Bilal dullani ala arja amalin amiltahu fil Islam, asema ma amiltu bi arja amalin, asema fa inni samitu dafana alayka baina yadayya. Bilali, nijulishe ni amali gani wewe umeitenda katika Uislamu. Mimi nimesikia sauti ya viatu vyako mbele yangu peponi. Ile bwana asema bwana, sijafanya amali yoyote ambayo ni arja kuliko kwamba mimi sistawadhi usiku au mchana, ila nitaswali rakaa mbili. Kwa hiyo ndugu zangu, msingi mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hayakanushiki kwa kufanya ambalo hakufanya, yatakanushika kwa kufanya lenye mukhalafa, ingawaje pia si lazim. Almuktadhi la yastalzimu istijlab almuktadha, si lazim. Kama vile yule ambavyo kafanya mukhalafa, kanywa pombe, lakini ikawa bado mahaba anayo. Pamoja kwamba hatusemi kwamba watu wafanye mukhalifati kwa madai ya kwamba wanampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, la hasha. Sisi kipimo chetu kikubwa ni kuona kwamba unafuata alichoelekeza mtume, tunaona kwamba huyu ana mahaba ndiyo yaliyomsukuma kufuata kufanya ambalo halina mukhalafa na kuacha ambalo lina nini? Lina mukhalafa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.